Watu wengi wanatamani wapenzi wao wakiwa mbali nao wawakumbuke na wawafikirie wao muda mwingi sana. Sasa leo ninakuletea vitu 5 vya kufanya ili mpenzi wako akukumbuke muda wote. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa chini jamani, kuna kidude chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza kile kidude pale, utakuwa tayari umesubscribe. Jambo la kwanza la kufanya ili mpenzi wako akukumbuke muda wote, usimtumie meseji mara kwa mara wala kumpigia simu. Kwa nini tunasema hili ni jambo ambalo litamfanya mpenzi wako akukumbuke? Kwa sababu kama usipokuwa unamtumia meseji mara kwa mara wala unampigia simu mara kwa mara, lazima tu atakukumbuka. Unajua kuna ile mtu kaweka simu, umezoea unamtafuta asubuhi, unamtafuta mchana, unamtafuta muda wote, yani wewe unamtafuta tu. Halafu siku hiyo una mute. Kama huoni vile. Ye mwenyewe tu, yani huyu mpaka saizi hajanitafuta. Tayari ameshakukumbuka hapo. Umeona? Hivi saizi saa ngapi? Yaani huyu mbona hajanipigia hata simu jamani? Mbona sio kawaida yake? Na iko hivyo, yani unajua unapokaa mbali na mtu, na ndio maana ukiwa hujamuona mtu siku nyingi unamkumbuka. Ni nini kinachokufanya mkumbuke yule mtu? Kwa sababu hauzungumzi naye mara kwa mara wala haumuoni mara kwa mara. Kwa hiyo usipomuona mtu mara kwa mara ama mkiwa mnaishi mbali na mtu, automatic unajikuta unamkumbuka yule mtu. Kwa hiyo na wewe ukitaka mpenzi wako awe anakukumbuka akiwa kazini, akiwa ametoka au labda na marafiki zake, akiwa ameenda sehemu yoyote ile, awe anakufikiria wewe. Usiwe mtu wa kumtumia tumia message sana. Kwa sababu ukiwa mtu wa kumtafuta tafuta sana anakukumbukaje na kati we muda wote tu mna chati, muda wote mnaongea, muda wote, yani wewe muda wote tu anakukumbuka saa ngapi? Tena wengine inafika hadi mahali anasema, ah, huyu naye msumbufu. Yaani haniachagi hata muda basi, hata nifanye mambo yangu kidogo, hata ni misi basi. Muda wote anatuma message, unatuma message kama mvua. Unapiga simu nakwambia kama vile sijui customer care. Jamani, muda mwingine tulia, mwache akumisi, mwache akukumbuke. Mwache akukumbuke mwenyewe jamani. Fanya hivyo nakwambia, atakukumbuka muda wote. Jambo la pili la kufanya ili mpenzi wako akukumbuke muda wote, mpe muda lakini usiwe available. Akitaka kuonana na wewe mpenzi wako, sio unakimbia kama mwendo kasi. Nataka nikuone, sawa, umeshakimbia umeenda. Hapana. Lazima umpe appointment. Bwana, najua unataka kuniona sasa hivi, lakini kwa sasa hivi mimi sina muda. Nina mambo yangu ambayo nayafanya. Kama unataka kuniona, tuonane siku fulani. Labda tuonane Jumamosi ndo nina muda. Tuonane Jumapili ndo nina muda. Sio wewe muda wote wewe uko available tu, yani wewe akikuhitaji asubuhi anakupata, jioni anakupata, usiku anakupata, muda wote wewe uko available. Hapana, wanaume hawapendi hivyo vitu. Na ndo maana hata mwanaume akimtongoza mwanamke, mwanamke ambaye yeye ametongozwa tu leo ameshakubali, huyu mwanaume anaweza akampitia na akamwacha. Kwa nini? Wanaume wanapenda sehemu ambayo atapambania. Yani hiyo ni nature yao wanaume. Yaani sehemu ambayo kama kuna competition hivi, sasa hapo ndo ambapo anabaki. Na ndio maana utakuta mwanamke anamkataa mwanaume, lakini yule mwanaume yupo tu, yani yupo tu anapambana tu pale. Lakini kuna mtu ambaye amemkubali, hamtaki, ila huyu ambaye anamkataa huyu, yeye ndo anayempambania. Sasa yani yeye ndo kama anamwambia yani endelea. Sijui unaelewa? Kwa hiyo usiwe available, lakini mpe muda. Muda unaompa ni kumpa appointment za kuonana na wewe, kwamba na wewe una mambo yako ya kufanya, una vitu vyako ambavyo na wewe unafanya. Sio kwamba wewe muda wako wote ni uko free tu kwa ajili yake yeye, unasubiri akupigie simu, unasubiri akuite mahali.
Kwa sababu unapokuwa available manake yani wewe unasubiri tu yeye ndo akuite, akufanyeje, yani wewe huna kitu chochote ambacho unakifanya. Na hivyo inakupelekea hata unakuwa cheap. Usiwe mtu ambaye uko available tu muda wote. Unajishusha thamani. Ukitaka kujitengenezea thamani yako wewe, kuwa mtu ambaye hupatikani. Jamani, hata madini yangekuwa yanapatikana kama mawe, sidhani kama yangekuwa na thamani. Yasingekuwa na thamani. Kitu ambacho hakipatikani ndo huwa kina thamani. Kitu chochote ambacho ni kigumu kupatikana ndo chenye thamani. Kwa hiyo na wewe ukitaka uwe na thamani, usiwe mtu wa kuonekana onekana. Usiwe mtu ambaye muda wote wewe unapatikana tu, akikutaka asubuhi, akikutaka mchana, akikutaka jioni, anakupata anytime. Unajishusha thamani. Jambo la tatu la kufanya ili mpenzi wako akukumbuke muda wote, msifie. Kwa mfano, akivaa vizuri, mwambie ni ukivaa unapendeza jamani. Ukivaa hiyo shati, hiyo shati inakukaa jamani, unapendeza. Ukivaa hiyo gauni, yani unapendeza. Na mwili wako ulivyokuwa mzuri, basi yani unapendeza kweli. Jamani, wewe ni mwanamke mzuri, napenda muonekano wako, napenda jinsi ulivyo, napenda vidole vyako. Jamani, kuna watu unajua wanampenda mtu kwa vidole vyake tu. Yaani mtu vidole tu vinamvutia na anampenda. Mwingine macho tu yanamfanya mpende mtu. Mwingine tembea yake tu inamfanya mpende mtu. Hivi hamjawahi kuona mtu anavaa nguo hiyo hiyo? Kwa nini? Kwa sababu ile nguo mpenzi wake alishawahi kumsifiaga. Kaambia, ukivaga hilo gauni mama unapendeza wewe. Au ukivaa hiyo suti, yani inakutoa utafikiri mbunge. Yani wewe acha. Basi ile nguo kila sehemu kwenye shughuli utamwona amevaa. Kwa sababu akiingia hivi kabatini anakumbuka mpenzi wake alishawahi kumwambia, yani ukivaaga hiyo suti wewe unapendeza. Na mahali anakoenda, anaenda labda kwenye shughuli anatakiwa apendeze, ile ile ataivaa. Tayari ameshamkukumbuka. Au ukivaaga hili gauni, jamani, fundi aliyekushonea alikupatia wewe, unapendeza. Dada, utakuta kila shughuli lile gauni lazima alivae. Kwa nini? Alisifiwa na mpenzi wake. Akiingia hivi kabatini anakumbuka ile sauti, unapendeza ukivaa hiyo suti. Anaona hii ndo nivae, nahangaika nini mie? Kwa hiyo msifie mpenzi wako, atakukumbuka. Muda mwingi atakuwa anakukumbuka yani. Hata akivaa nguo tu ya kawaida ulimwambia ni yeye ukivaaga, yani wewe unajua, yani ukivaa t-shirt na mwili wako basi zinakutoa, anakwambia. Basi unamuona anaanza kununua matisheti tu. Au ukivaa gauni hizo za penseli, yani wewe zinakupendeza, yani zinakupendeza. Utamuona wewe ndo hizo hizo nguo anakuwa anavaa penseli tu, hataki kuvaa nguo nyingine tena. Kisa aliambiwa anafanyaje? Anapendeza na mpenzi wake. Kwa hiyo mpenzi atakuwa anakufikiria automatic bila kutumia nguvu, atakuwa anakufikiria kwa kumsifia tu. Jambo la nne la kufanya ili mpenzi wako akukumbuke muda wote, mpe zawadi. Mpe zawadi. Toka dada huko, nenda nunua kiatu, mletee. Nunua hata wallet, mletee. Nunua chochote, hata pipi, mletee. Yaani wewe usijali zawadi eti yani hapa mimi na buku tu, sasa ninunue hiki kweli hiki cha buku tu. Ndio maana wanasema zawadi ni zawadi, haijalishi. Wewe kaka, usianze kufikiria eti ninunue hereni hizi, hereni buku. Kuna hereni hadi za jero. Unaweza, una hiyo jero, nenda nunua hereni za jero, mpelekee huyo mpenzi wako. Na wewe dada, umeona kakitu hata kamkanda, nunua mpelekee, kawaleti nunua mpelekee. Umekutana na katisheti kazuri hata cha mtumba kanauzwa hata 5,000 2,000, nunua, usikadhalau.
Kwa sababu zawadi huwa ni zawadi. Hata kama mtu ana uwezo wa kununua kitu cha milioni, lakini ukimpelekea cha 1000, kwa kuwa ni zawadi, yani kuna kakitu kanatengenezekaga hivi moyoni, yani mtu anasikia raha. Kwa hiyo mpe zawadi mpenzi wako. Hata hicho kizawadi akiwa amekivaa, tuchukulie mfano labda hii culture hii. Nunua hii culture, mpelekee. Akiwa ameivaa hivi, anakukumbuka tu. Yaani inakuja tu automatic, anakukumbuka kwa sababu kile kitu wewe ndio uliyempa. Kwa hiyo muda mwingi lazima akukumbuke. Akikiangalia tu ameshakukumbuka. Ama akivaa shati uliomnunulia tayari kakukumbuka. Akivaa gauni uliomnunulia tayari kakukumbuka. Akivaa chochote ulichomnunulia anakukumbuka automatic kabisa. Kwa hiyo mpe zawadi mpenzi wako, atakukumbuka. Jambo la tano la kufanya ili mpenzi wako akukumbuke, mfanye ajione wa thamani. Unamfanyaje huyu mtu ajione wa thamani? Jinsi unavyomtreat. Unamtreatije akiwa mbele za watu? Hivi unajua kuna watu, mtu anamtreat mpenzi wake mpaka watu wengine wanabaki wanasema, jamani, yani yule dada jamani kapata, ama yule kaka jamani kapata mwanamke pale jamani. The way anavyomtreat au the way yule dada anavyomheshimu yule kaka mbele za watu, labda wametoka out, mwanaume anaenda kwenye meza anamvutia kiti, mwanamke anakaa pale. Haoni aibu kumtambulisha kwa marafiki, kwa watu wajue kwamba huyu ndo mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Jamani, ujue kuna kakitu fulani hivi mtu akiwa yuko huru na wewe, yani mtu ambaye anatamani watu wajue kwamba anakupenda. Yani kuna kakitu yani kwanza wewe unajikuta yani unampenda kwa sababu yani hafichi. Yani anatamani hata dunia yote ijue kwamba wewe ni mpenzi wake. Yani unajikuta unasikia raha, unasikia amani, yani unajikuta unajisikia mwenye bahati. Yani unajiona yani, hey, na mimi jamani nimo kwa waliomo. Kwa hiyo jamani, mtreat vizuri mpenzi wako. Hata akikaa mwenyewe anakumisi tu muda wote, yani hapa da. Yani angekuwepo hapa mpenzi wangu. Da. Yani hapa ningekuwa na furahi, ama hapa tungekuwa tumetoka out, au tungekuwa tu tumekaa tunazungumza, tunapiga story. Yani anakukumbuka tu muda wote. Yani anakukumbuka tu. Ukiwa mbali naye, yani anajisikia vibaya, yani kwa nini jamani hayupo? Angekuwepo jamani. Hapa saizi tungeenda mahali, tungeenjoy, tungefurahi. Jinsi unavyomtreat, unamtreat vizuri, yani muda wote atakukumbuka tu. Jamani, hebu natamani muandike komenti zenu hapo chini. Mnasemaje kuhusu hii mada? Mnasemaje? Andikeni hapo. Ninasoma komenti zenu zote. Lakini pia wewe ambaye bado haujasubscribe na umekutana na hii video sasa hivi, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata vitu motomoto kama hivi. Vitu hivi motomoto huvipati sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwenye hii channel ya mapenzi na mahusiano. Nikukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi nawapenda sana. Naitwa Yustar Mgaya. Bye bye.